Kumaliza ile ya mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani. Sasa tunaenda moja kwa moja kwenye mazungumzo, na mimi nichukue nafasi. Ndio maana nilimuongezea profesa dakika 5 za kwangu. Wao nimeshabakisha dakika zangu chache sana, kama dakika 10 tu. Na mimi hapa sitoi mada, nasema mambo machache sana. Kwanza wakati tunajadiliana wenzangu tufanyie wapi, tulikuwa na malumbano kidogo, lakini tukasema kwa sababu hili ni kongamano la kwanza la wazi, tufanyie sehemu ambayo inajulikana kwa midahalo na mijadala. Inawezekana niliwa bias kidogo kwa sababu nimetoka hapa, lakini tuliona sehemu sahihi ni Nkrumah. Na siku hizi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna kumbi mbili nzuri sana, kuna Nkrumah na kuna library. Na wenzetu wa chuo kikuu hapa walitushawishi sana kwamba ukumbi siku hizi mzuri sio Nkrumah, ni wapi? Ni library. Lakini tukasema bwana, kwa maana ya mijadala, ili tulete ile taswira ambayo tunaitaka, twendeni Nkrumah. Kwa hiyo ndio maana tupo ukumbi huu wa Nkrumah. Na profesa, tumefanya hivi kujaribu kureflect kwamba hili jambo liwe ni mjadala wa kitaifa, isiwe tu kazi ya wataalamu wachache. Of course hatimaye serikali lazima itoke na kitu ambacho kitaiongoza, lakini mjadala wa kitaifa ni muhimu ukawepo. Na tuliona tuanze na Profesa Shivji kwa sababu ni vigumu sana kuzungumzia mnataka kwenda wapi kama hamjui mlipo. Hatua ya kwanza, unataka kwenda wapi, ujue ulipo. Na nadhani ile speech ya Mheshimiwa Makamu wa Rais na wasilisho la Profesa Shivji limetuweka pazuri kwamba tuko wapi. Na kazi ambayo nitaifanya hapa ni utabiri kidogo kwamba mwaka 2050 tunazungumzia mambo gani hasa ambayo nadhani ni muhimu kuyazingatia. Hakuna shaka kwamba dunia ambayo tunayo kwa sasa ukilinganisha miaka 20 30 iliyopita, dunia ya leo moja ipo kwenye tafiti za kabishana, lakini kuna quite a lot of evidence kuhusu hilo. Moja, dunia ya sasa ina ustawi jamii kuliko ya miaka 20 na 30 iliyopita. Watu wa leo, kwa maana ya binadamu wa leo, wana afya zaidi kuliko miaka 30 iliyopita. Wana elimu zaidi na ufahamu zaidi kuliko miaka iliyopita. Na sisi kwenye saikolojia tunasema wana furaha zaidi. Kuna ushahidi kwamba binadamu wa leo ana furaha zaidi kuliko vizazi vilivyopita miaka 20 30 iliyopita. Lakini hakuna ubishi pia kwamba binadamu wa leo anaishi miaka mingi zaidi kuliko miaka 20 30 iliyopita. Na kwa tafsiri hiyo, kwa sababu kwenye maisha ni nini? Ni mchakato moja wa kutafuta furaha, lakini pili mchakato wa kupambana kuishi miaka mingi zaidi hapa duniani, kwa sababu wote tunajua hatimaye tutaondoka hapa duniani. Kwa hiyo watu tunakifanya hapa, unaugua unakwenda hospitali kwa sababu gani? Unaugua unakwenda hospitali ili uongeze siku za kuishi. Usipoenda maana yake utakufa mapema. Ndio maana tu ya maisha. Kwa hiyo kwa maana ya maisha, wataalamu wa saikolojia wanasema watu wanaishi vizuri zaidi leo kwa sababu hizo mbili. Moja, wana furaha zaidi, lakini pili, they are living longer than 20 30 years ago. Na sisi pia kwa takwimu ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais amezitoa na ambazo nisingetaka kuzirudia, hakuna shaka kwamba Mtanzania wa leo ana afya zaidi kuliko miaka 20 30 iliyopita, ana elimu zaidi na ufahamu zaidi kuliko miaka 30 20 iliyopita, na vigezo vingine vyote ukivitafuta utakuta yupo hapo. Lakini changamoto zipo nyingi kama ambavyo Mheshimiwa Makamu wa Rais amezieleza vizuri sana asubuhi. Jambo la tatu katika wasilisho langu ni kwamba inabidi tujue kwa jina lolote ambalo tutalipa, lakini dira lengo lake ni kwamba mnataka kutoka hapa mlipo mwende mbele zaidi kuliko hapo mlipo, kwamba mnatengeneza mazingira kwamba kesho ya kwetu, ya Mtanzania, ya jamii ya Kitanzania na jamii ya Watanzania na Tanzania yenyewe iwe bora kuliko hapa tulipo na tunapotoka. Sasa ili tujue kwamba kesho ni bora zaidi, ni muhimu kujua ni mambo gani yanatusababisha tufike huko. Na wataalamu wanasema mambo mawili tu ya kuzingatia.
Unaendelea, unapiga hatua kwa kufanya mambo mawili. Kwanza, kwa kujua walioendelea au wenye mafanikio kuliko wewe walifanya nini. Kwa hiyo uwe na benchmark ya kwako mwenyewe kwamba leo ya kwangu hiyo bora, lakini kujilinganisha na nani? Kwa hiyo walifanyaje wengine, ile catching up with what the other people are doing. Kwa hiyo ndio ile dhana ya copy and paste. Kama kuna sehemu ambapo unaona kwamba huyo jamaa alifanya vizuri sana na ni mazingira yanafanana, unaruhusiwa ku copy and paste na uka acknowledge. Lakini la pili ni uwezo wa kuzalisha na kutumia mawazo mapya ambao ni ngumu zaidi kuliko ya copying and paste is probably easier, lakini uwezo wa kuzalisha na kutumia mawazo mapya. Kwa hiyo tunafahamu katika dunia ya leo, ukisoma nchi zote ambazo tunazitamani tuwe kwa dhana pana ya maendeleo, mambo 10 tunafahamu, mambo 10 yalitokea. Walifanya nini? Mambo 10 ambayo na sisi tunajaribu kuyafanya. Moja, waliwekeza sana kwenye rasilimali watu, human capital investment. Kwa hiyo kama alivyosema makamu wa rais, swala la elimu litaendelea kwa jambo la msingi sana. La pili, of course, swala la teknolojia ya hapa, hata Profesa Shivji pamoja na miaka yote yote bado hapa amezungumzia teknolojia. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Of course, swala la manufacturing kwa maana ya viwanda, swala la kukaribisha wageni, immigration. Kuna nchi ambazo zinajulikana duniani. Ukienda Marekani, moja ya sifa yao kubwa hapo walipo ni kwa sababu ni bora sana kwenye immigration, kukaribisha wageni. Na sisi tunapoelekea huko mbele itabidi kujadiliana kidogo uhusiano wetu sisi na wageni wetu uweje. Hili ni jambo ambalo ni la msingi. Of course mambo ya governance, utawala, political stability ni muhimu. Na kama ungekuwa India ungezungumzia habari za ile hali ya ujasiriamali. Lakini yapo mambo ambayo hayabadiliki, tunayo. Kwa hiyo haya niliyozungumza haya ni mambo yanabadilika, unaweza ukaya twist ukatengeneza equation, lakini kuna mambo ambayo hayabadiliki. Kama una bahati mbaya una bahati mbaya, kama una bahati nzuri una bahati nzuri. Moja, uko wapi kwa maana ya location, hilo halitabadilika. Tanzania itakuwa hapa hapa, East Africa hii hii, bahari itakuwepo hivi hivi. Kwa hiyo location, wanasema wataalamu wa maendeleo kwamba ndio maana there is a whole concept of the geography of development, jiografia ya maendeleo. Wewe uko wapi? Kwa hiyo itabidi tujadiliane sisi kama Watanzania tuko wapi, na hii jiografia yetu inatupa faida na hasara kiasi gani? Kwa sababu ya location halitabadilika na linachangia sana kwenye nchi kupiga hatua ama kubaki ilipo ama hata kurudi nyuma. La pili ambalo halibadiliki, majirani zako ni nani? Hili hatuna option na lenyewe. Tutakuwa tunazungukwa na nchi hizi hizi Uganda, hata miaka 50 20 ijayo tutakuwa na Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, hawa hawa na DRC. Hili na lenyewe kwa kweli ni kitu ambacho hatuna cha kufanya, ni reality of our life. Kwa hili ni muhimu. Jambo la tatu ambalo lenyewe lipo ni swala la rasilimali asilia zilizopo katika ardhi yetu, katika maji yetu, katika anga letu, katika misitu yetu na kadhalika. Hili na lenyewe litakuwepo. Kitakachobadilisha hapo, tutazitumiaje? Ndio hoja ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais ameeleza vizuri sana. Lingine ambalo hatutarajii libadilike hivi karibuni ni aina ya watu tulionao, kwa maana ya idadi na aina ya watu ambao tunao. Huko duniani, dunia inaelekea kwenye, imegawanyika makundi mawili. Kuna dunia moja ambayo watu sio tu kwamba hawaongezeki, wanaelekea kuanza kupungua. Lakini pili, wakati sisi hapa makamu wa rais anazungumzia asilimia 77 wapo kati ya 15 mpaka 35. Hapa Tanzania ukikutana na watu 10, watu 7 mpaka 8 wapo chini ya umri wa miaka 35. Kwa hivyo mtu kama mimi pia ni mzee. Sasa wewe utaachaje kuwa mzee una miaka 50 na kitu? Wewe ni mzee sana, kwa sababu walio wengi kwa kweli ni vijana. Sasa sijui Kakangu Ombeni Sefue atakuwa, kama mimi ni mzee sijui atakuwaje, tutajua huko mbele, lakini hoja ni kwamba duniani hapa zipo nchi ambazo hali ya population yao inapungua na idadi kubwa ni wazee. Lakini sisi hali yetu ya idadi na aina ya watu ni kwamba tuna vijana na watoto wengi. Hiyo inamaanisha kwenye uwekeze wapi? Ukienda Japani sasa hivi wanapambana sana kwenye swala la productivity, imeanza kushuka, nadhani nimesoma hivi karibuni. Productivity Japani imeanza kushuka kwa sababu ya idadi ya watu walio wazee ni wengi. Inajulikana pale ambapo idadi ya vijana ni wengi, basi productivity inakuwa juu. Kwa hiyo itabidi tujue na tuamue tuwekeze kwenye nini. Nchi zote ambazo population yao ni ya watoto na vijana, inamaanisha lazima ziwekeze sana kwenye elimu, ikifuatiwa na zingine kama ni afya na kadhalika. Nchi ambazo population yao wanakuwa wanazeeka zaidi wengi, maana yake lazima ziwekeze sana kwenye eneo la afya, kwa sababu sasa kama ni ugonjwa, magonjwa yao yatakuwa yanahitaji care zaidi. Kwa hizo ni factors ambazo kwa kweli hazitabadilika, itabidi tuangalie namna ya kuzitumia. Kwa hiyo tunapoenda mbele katika mjadala tuangalie tu mambo ambayo yatashape hali yetu miaka 20, 25, hata kama ni 50 ijayo. Na profesa amesema hapa kwamba dira haina muda. Wakati tunaanza mchakato hapa na Mheshimiwa Rais alituruhusu, hatukutaka kwanza na muda. Tukasema hebu wasikilizeni kwanza Watanzania ndio tuamue tuweke muda kiasi gani au tusiwe na muda. Kwa hivyo wataalamu wetu watakuwa wamesikia hapa. Moja ya maoni ambayo yanajitokeza kwa dhana ambayo ameeleza Profesa Shivji ni kwamba dira isiwe na muda, isipokuwa mpango wa maendeleo ndio uwe na muda. Hilo tutaona namna ya kuliangalia. Kwa hiyo swala la idadi ya watu itakuwa ni eneo la kwanza ambalo ni kubwa sana katika kufikiria mipango yetu ya muda mrefu ijayo kama ambavyo nimeeleza, na dunia ina shift. Sasa hivi tulikuwa tunajua kwamba population kubwa ni China, lakini tunapoelekea ni India ndio itaongoza kwa idadi ya watu wengi. So India, China, Marekani of course, na kwa Afrika nchi ambazo zinatajwa kuwa na population kubwa Nigeria, DRC, Tanzania. Sisi pia tumo kwenye nchi ambazo zinatarajia kuwa na watu wengi sana duniani. Tunatarajia ikifika mwaka 2050, inakadiriwa na wataalamu wa demografia, tutakuwa tunazungumzia watu milioni 129. Double ya population ambayo tunayo kwa sasa. Hilo lina maana kubwa sana katika swala la kufikiria maendeleo yetu. Jambo la pili, kutakuwa na pressure kubwa sana kwenye rasilimali na mazingira. Nchi yetu kwa sasa ni moja ya nchi ambayo inajulikana hapa Afrika kwamba haina ile inaitwa water stress, kwa maana ya changamoto ya maji. Kwa sababu tunakadiria kwa sasa kila Mtanzania anaweza kupata mita za ujazo 2000. Lakini ukishakuwa chini ya mita za ujazo 1700, hiyo inamaanisha kwamba tayari upo kwenye mgogoro wa maji. Kwa idadi hii ninayoeleza, miaka 25 20 ijayo inamaanisha kwamba 2000 gawanya kwa mbili itakuwa tunazungumzia kila mtu anaweza kupata maji mita za ujazo 1000. Kwa tutakuwa tumeingia pia katika kundi la nchi ambazo zina mgogoro wa maji. Hiyo maana yake nini katika mipango yetu ya maendeleo? Hilo pia ni jambo linajitokeza. Hali ya biashara, moja ya kigezo cha nchi kuendelea kiuchumi ni mahusiano yake na nchi zingine kibiashara, so the nature of international trade. Hata sasa imebadilika. Miaka 20 iliyopita Tanzania ilikuwa inauza nini na leo inauza nini na ilikuwa inauza wapi? Haya mambo yamebadilika kabisa. 20 years ago tulikuwa tunauza zaidi mazao ya kilimo, pamba, kahawa, kofi na kadhalika. Na kwa kweli kuna mwaka asilimia 50 ya mauzo yetu ilikuwa
Naona Profesa umeamua kuchukua dakika zako hata ulizompa Profesa Shivji.
Basi ngoja nimalizie hii. Hii point mkubwa sana hii, moderator.
Naam.
Namalizia hiyo. Tulikuwa tunauza, kuna mwaka hapa tulikuwa tumeuza asilimia 50 mkonge peke yake. 50% ya mauzo yetu nje. Lakini miaka 20 baadaye mazao yote ya kilimo tunauza asilimia 12. Asilimia takriban 50 ni madini. Na tunauza wapi? Tulikuwa tunauza Marekani, Ulaya, Afrika. Sasa mauzo yetu mengi yanakwenda Asia, China, India na kadhalika. Kwa yote haya Tunapoelekea huko mbele yataamua, na ingine tumeshasema teknolojia, na la mwisho tunajitawalaje, so the issue of governance, hili pia ni eneo ambalo lazima tulione. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba tumeandaa kongamano hili, Profesa Shivji, lipo wazi sana la kitaifa kwa definition yoyote ile, na tutajitahidi kuwafikia Watanzania popote walipo ili tupate maoni yao, tujue matamanio yao, wanataka nini kuelekea mwaka 2050 ama hata zaidi. Nawashukuru sana, asante.
Nakushukuru, asante sana Profesa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Nadhani wale ndugu zetu wa makundi wako tayari, na jambo la kuzingatia sana katika jambo hili, ya swala hili, ili kukidhi kile ambacho Profesa Shivji ametupa kama mwongozo ambao haupaswi.